Tunafahamu kabisa kwamba makosa ya kuingiliana kinyume na maumbile, iwe kwa mwanamume kwa mwanamume, iwe kwa wanawake kwa wanawake, lakini vitendo vya ukatili wa kijinsia, ulawiti, ubakaji, udhalilishaji wa kingono, mashambulizi, vyote vinakatazwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Na jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, kazi yetu kubwa ni kusimamia sheria za nchi zisivunjwe. Na makosa haya ukiyatizama yamepewa pia kwa mujibu wa sheria, endapo mtu anakuwa amethibitishwa adhabu kubwa, yamewekewa adhabu kubwa pale ambapo mtu amethibitika kujihusisha na matukio haya. Kwa hiyo kazi ya polisi sisi ni kuhakikisha kwamba sheria za nchi hazivunjwi. Lakini pia kazi nyingine ni kuendelea kuelimisha jamii yetu kuepuka matukio haya kwa namna ambavyo nimeweza kuyafanyia classification. Wapate elimu ya kutosha. Elimu iachane, wananchi wajiepushe na matukio ya ubakaji, wajiepushe na matukio ya ulawiti, ya unyanyasaji wa kijinsia, udhalilishaji wa kingono, lakini hata haya ya ushoga. Nini tunafanya sisi jeshi la polisi katika mkoa? Kuna madawati katika ngazi ya mkoa, katika ngazi ya wilaya, ambayo madawati hayo yanashughulika na matukio hayo, elimu, lakini na kuchukua hatua mbalimbali. Wapo watu ambao tayari wameshafikishwa mahakamani makosa ya kubaka. Mnaona jitihada kubwa zinafanyika. Mnaona haya mengine haya ya udhalilishaji wa kingono. Kwa mfano, mliona wiki moja iliyopita au mbili, kuna mtu mmoja pale wilaya ya Ilemela kule alicheza cheza na mtoto wake wa kuzaa, akacheza cheza naye, hatukumchelewesha, tulitoa taarifa. Sasa hivi tayari kesi yake iko mahakamani na yuko mahabusu kwa haya aliyoyafanya. Kwa hiyo mnaweza mkaona tunachukua hatua kubwa sana. Lakini haya madawati yetu yanakwenda mpaka kwenye mashule, shule za msingi, shule za sekondari, kote huko tunaelimisha. Si kusubiri kosa litendeke, hata kuzuia kwa kutoa elimu. Lakini hata pale ambapo kosa linatendeka tunachukua hatua kali sana. Sasa tunasema matukio haya wakati mwingine yanafanyika gizani, yanafanyika kwa uficho mkubwa sana, yanafanyika katika level ya familia, yanafanyika katika level ya watu kukubaliana. Sasa tunasema hivi, wale wakazi wa Mwanza, wananchi wote ambao wana taarifa zozote kwamba huyu hapa ameonekana akimuingilia huyu hapa, tunashauri taarifa hizo zifike katika vituo vya polisi ili tuweze kuchukua hatua, kwa sababu hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Hatutasita kuchukua hatua kama ambavyo tunachukua hatua kwenye makosa ya ubakaji na ulawiti. Kwa hiyo wananchi wafahamu kwamba hayo ni makosa ya kijinai, na yakibainika kuwepo sehemu yote kwenye ushirikiano tulionao, wayatolee taarifa, sisi tutachukua hatua. Ni bahati mbaya hilo tukio unalosema la mtaa wa Sahara, mimi sijapata taarifa zake. Kama lipo tutalifuatilia, lakini nahimiza wananchi kutoa taarifa, tusiishi tu kwa hisia. Kama kuna mtu anafahamu kuna tukio la aina hili linafanyika sehemu fulani, kuna vitendo vya aina hili vinafanyika sehemu fulani, wananchi watoe taarifa. Jeshi la polisi kupitia madawati yake na kupitia wapelelezi wetu tulionao tutachunguza. Hatutamwacha mtu yoyote kuendelea kutamba kwa kufanya mambo ya ajabu ajabu kama hayo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.